Mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Usiku wa Julai 11, mashindano ya Copa America mwaka 2020 yamefanyika na hivyo ushindi kwenda kwa Argentina baada ya kumshinda Brazil kwa bao 1-0. Lakini kikubwa zaidi ni Lionel Messi ambaye amemaliza baada ya kusubiri taji kuu la kwanza la kimataifa, wakati Argentina ikifunga Brazil kwenye fainali ya Copa America kwenye uwanja wa Rio de Janeiro huko Maracana. Messi mwenye umri wa miaka 34 alianguka chini kwa furaha wakati filimbi ya mwisho ilivyopigwa, na aliamka haraka na wachezaji wenzake kabla ya kuanza kwa sherehe, huku akisema ni heshima ya kiwango cha juu kwa nchi yake katika mashindano hayo. Messi anatajwa kuwa kinara kutokana na kusaidia Argentina kutoka kimasomaso baada ya kipindi cha miaka 28 cha Argentina tangu waliposhinda kwenye mashindano hayo. Messi ametajwa kuwa mchezaji bora katika mashindano hayo baada ya kuweka kimiani mabao 4 peke yake. Angel Di Maria alithibitisha ushindi wa Argentina baada ya kuchukua pasi ya juu kutoka kwa Rio de Paul. Mabingwa watetezi Brazil walianza kukata tamaa baada ya kukosa nafasi yao ya pekee wakati Richarlison na Gabriel Barbosa walilazimisha kuokoa shuti kali kutoka kwa Emily Martinez. Licha ya bashasha mpwite mpwite, Messi na wenzake akiwemo mchezaji wa zamani wa Barcelona Neymar alipiga magoti kwa machozi baada ya kupigwa kipenga cha mwisho. Mchezo huo ulitazamwa na umati mdogo wa wageni waalikwa 7,000 kwa sababu ya vizuizi vya COVID-19, lakini ilikuwa ni mechi ya kwanza katika mashindano hayo kuwa na watazamaji. Wafuasi wachache wa nyumbani walitoa sauti zao, ingawa haswa kila Messi alipogusa mpira walizomea na kumkejeli mshambuliaji huyo. Mashindano hayo yaliahirishwa kipindi cha mwaka 2019 kwa sababu ya janga la corona na kubadilishwa kutoka kwa wenyeji wa mwanzoni ambao walikuwa ni Colombia na Argentina kwenda kwa Brazil, uamuzi uliofanywa dakika za mwisho ambao ulikosolewa kutokana na nchi hiyo kuwepo na ongezeko la visa vya maambukizi ya corona. Hii ni Elikunda TV, nitakuletea mengi yaliyojiri katika Copa America na mengineyo mengi katika michezo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Lakini kombe hili sasa la Copa America limekwenda kwa Argentina baada ya ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Brazil. Yapo mengi yaliyojiri, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Tunazo taarifa ndani ya Elikunda TV kwa ajili yako. Na nikukumbushe kwamba katika mashindano hayo ya Copa America mwaka huu, na nikueleze kwamba goli la dakika 22 la Angel Di Maria limetosha kuwapa ushindi Argentina dhidi ya Brazil kwenye mechi ya fainali hiyo, ambapo Argentina anamfunga Brazili katika fainali ya Copa America kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1937. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni ushindi ambao ni bashasha mpwite mpwite katika viunga mbalimbali huko Argentina baada ya ushindi huu mkubwa. Hii ni Elikunda TV, subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.
Neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.